Tumejipanga kikamilifu kama vyama vya wafanyakazi kuwataja kwamba kampuni fulani, kampuni fulani, shirika fulani ni sugu kwa kutokulipa wafanyakazi wao, kwa kunyanyasa wafanyakazi wao, kwa kuchelewesha haki stahiki za mfanyakazi.
Sasa hivi rais anayetuongoza ni mwanamke, natamani atoe neno kuhusiana na waajiri ambao wanachelewesha mishahara kwa waajiriwa wao.
Tunakutegemea sana ili useme kitu ambacho kitatuliza nafsi zetu, kwani ni muda mrefu sana.
BMG pamoja daima.
Ndugu waandishi wa habari, mimi jina langu naitwa Tumaini Peter Nyamhokya, ni rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA. Leo tuko katika mkoa wa Mwanza, lakini dhamira ya kuwaita ninyi waandishi wa habari ni kutaka kutuwezesha tuongee na umma wa wafanyakazi wa Tanzania na kuwapa taarifa rasmi kwamba tumepata kibali cha kufanya sherehe za Mei Mosi ambazo zinafanyika kila tarehe 1 ya mwezi Mei, na ni sherehe hizi za kimataifa, lakini katika nchi yetu ya Tanzania tumepata kibali. Sherehe hizi tunazifanya katika mkoa wa Mwanza kitaifa, na mgeni rasmi katika sherehe hizo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo, kwa sababu jambo hili lilikuwa halijasemwa rasmi, nimeona nichukue fursa hii rasmi katika kikao hiki, na ikiwa sambamba na Mheshimiwa mkoa wa Mwanza ambaye pia amepokea taarifa hii vizuri, na sasa tumepanga kushirikiana kwa pamoja kuandaa sherehe hizi katika mkoa wa Mwanza. Ziko shughuli nyingi tunazozifanya katika sherehe hizo, na ziko shughuli tunazozifanya siku chache kabla ya kufikia kilele cha sherehe hizo za Mei Mosi. Ziko shughuli za michezo zitakazofanyika takriban siku 10 kabla ya kufikia kilele cha sherehe za Mei Mosi. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi katika mkoa wa Mwanza watakaokuja kushiriki, wameshapeana taarifa, mtawaona katika mkoa wetu. Lakini pia kutakuwa kuna maonesho ya OSHA, ile afya na usalama mahala pa kazi, watakuwa nao na shughuli zao hapa ndani ya siku 4 au 5 kabla ya siku za Mei Mosi. Nategemea ni kiwanja kipi tutakachoamua wafanyie, lakini mara nyingi sherehe zikifanyika katika uwanja wa Kirumba, wao wanakuwa katika viwanja vya nje ya Kirumba pale Furahisha. Lakini pia kutakuwa na washa na makongamano mbalimbali yatakayokuwa yanahusiana na shughuli za vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukaribisha wafanyakazi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, hususan jiji la Mwanza na viunga vyake, lakini pia na mikoa ya jirani, iko mikoa ya Mara, Simiyu, Shinyanga, Geita na Kagera. Kwa hiyo wote hao wafanyakazi wa maeneo hayo, wale watakaoweza kupata fursa, basi tunawakaribisha katika kilele cha sherehe za Mei Mosi zitakazofanyika katika jiji la Mwanza ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nitaka nitoe hiyo taarifa na niseme tu, tunavyofahamu sisi, tunaamini ndio itakuwa tukio la kwanza kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongea na umma wa wafanyakazi nchi nzima na kuongea na umma wa Tanzania kupitia sherehe za Mei Mosi. Kwa hiyo litakuwa ni tukio la kipekee na tunaamini wafanyakazi wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais, wajongee, pengine watapata taarifa ambazo zinaweza kutua mizigo katika mioyo yao. Asanteni sana.
Sisi tuwahakikishie kwa maana ya Mwanza kwamba sisi tutaunga mkono TUCTA na vyama vyote vya wafanyakazi. Na mimi niseme kwa niaba ya wenzangu, huku tuna kanda ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliibatiza akaita LV6, Lake Victoria 6, mkoa wa Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara na Mwanza. Kwa hiyo hata wenzangu tunalichukulia hili kama tukio la kikanda kubwa, na wenzangu kwa taarifa hizi walizozipata kama muda mfupi uliopita, wameahidi kushirikiana nasi kwa nguvu zote. Sisi tuahidi TUCTA kwamba hatutawaangusha. Tutategemea sana mwongozo wenu kwa sababu nyinyi ndio Ndio kama ndio muhimili wa Mei Mosi na uzoefu wenu ni mkubwa. Kwa sisi tutashiriki kwenye kutimiza wajibu wetu, lakini tutategemea sana TUCTA na vyama vya wafanyakazi vitatuongoza vipi. Lakini kwa hulka na silika ya wanamwanza na wanakanda ya Ziwa, najua jambo hili litapokelewa kwa furaha sana kwa tamko lako la leo, na sisi tuahidi kwamba tutatimiza wajibu wetu. Nashukuru sana wanahabari, ni waombe mlioko Mwanza na wenzenu walioko mikoa ya jirani, kama kawaida yetu, basi tutoe ushirikiano, tulitangaze tukio hili. Ni tukio la kimaendeleo, linagusa wafanyakazi ambao ndio muhimili mkuu wa kusukuma injini ya maendeleo ya nchi yetu, kama ambavyo mnajua, na nyinyi wenyewe mkiwa wafanyakazi. Kwa tunawategemea sana kutoa mchango wenu wa wazi.
Tunashukuru serikali imejitahidi kufanya kwa kiwango kikubwa kwamba mpaka sasa tuna mabaraza ya wafanyakazi ambapo wafanyakazi wanashirikishwa katika kufanya maamuzi, lakini katika kufanya mipango mbalimbali ambayo inawahusu. Lakini vile vile tunasisitiza tuweze kupata maslahi yetu kwa wakati, lakini vile vile na sisi wafanyakazi kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba waajiri na wenyewe wanapata kile ambacho wanatarajia kutoka kwa sisi wafanyakazi. Kwa hiyo niombe tu sisi kama waandazi wa hii sherehe ya Mei Mosi kitaifa, tunaombe ushirikiano wa kutosha kutoka kwa vyama mbalimbali, lakini kwa wadau mbalimbali waweze kutusupport ili tuweze kuunga mkono wafanyakazi nchi nzima, lakini vile vile kusupport shughuli za serikali na especially kwa huyu rais wetu mpya ambaye ameingia madarakani hivi sasa, ili tuanze naye vizuri. Na sisi wafanyakazi tunakutegemea sana ili useme kitu ambacho kitatuliza nafsi zetu, kwani ni muda mrefu sana tumekuwa na mategemeo mengi kutoka kwenu. Asante sana.
Waajiri hawalipi mishahara kwa wakati kama mlivyokubaliana wakati tunaenda kuchukua hiyo kazi. Kwa hiyo niseme tu natamani, kwa sababu sasa hivi rais anayetuongoza ni mwanamke, atatoa neno siku hiyo, siku ya Mei Mosi. Natamani atoe neno kuhusiana na waajiri ambao wanachelewesha mishahara kwa waajiriwa wao.
Ni kwamba katika kipindi hiki ambacho sherehe zitafanyika hapa kutakuwa na fursa nyingi. Sasa sisi tuwaombe wana Mwanza, wafanyakazi, wafanyabiashara na watu wengine kwamba hii ni fursa pekee kwa watu wa Mwanza sasa kujiandaa kwa ajili ya kufanya shughuli zao kikamilifu. Wenye nyumba za kulala wageni, wenye hoteli, wenye shughuli za usafiri, kwa sababu vivyote vitahitajika kwa wingi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wana Mwanza na kanda ya Ziwa kutumia nafasi hii kwa ajili ya biashara. Lakini pia kwa wafanyakazi. Kwa wafanyakazi ni nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya kuipokea Mei Mosi. Ni waombe waajiri. Kwanza kuna swala la waajiri kutotoa nafasi kwa kutoa mfanyakazi bora. Hilo sisi tulikuwa tunahimiza na tumekuwa kwenye vikao tukizungumza sana. Waajiri watumie nafasi ya kila mwaka kutoa mfanyakazi bora, lakini pia kusimamia maslahi ya wafanyakazi. Kuna makampuni, kuna taasisi hazilipi kwa wakati, zinajulikana. Na mimi niwaambie, katika risala ya mwaka huu ya Mei Mosi tumejipanga kikamilifu kama vyama vya wafanyakazi kuwataja kwamba kampuni fulani, kampuni fulani, shirika fulani ni sugu kwa kutokulipa wafanyakazi wao, kwa kunyanyasa wafanyakazi wao, kwa kuchelewesha haki stahiki za mfanyakazi. Sisi kama vyama vya wafanyakazi tumejikita katika mambo mawili, haki na wajibu. Tunawahimiza wafanyakazi watimize wajibu wao kwa wakati, ikiwemo kufanya kazi kwa bidii. Lakini baada ya hapo siku 30 zikitimia, mwajiri atimize haki ya mfanyakazi ambayo ni mshahara wake. Lakini kuna makampuni hayalipi mifuko ya jamii, hawapeleki fedha kule. Kuna makampuni yanapunguza watu ovyo bila kufuata utaratibu. Sasa sisi kama vyama tunawaomba kupitia zile sekta mbalimbali, vyama 12 vilivyo chini ya TUCTA, wajitahidi sana waajiri wanapofanya kitu, wanapunguza wafanyakazi, wanapofanya kitu chochote, kushirikiana na vyama vya wafanyakazi ili kuondoa sintofahamu ambayo imekuwa ikijitokeza.
Tumejipanga kuzungumza masuala yote ya nyongeza ya mishahara siku hiyo hiyo ya Mei Mosi mbele ya Mheshimiwa Rais, na katika risala yetu tutakuwa tumempa masuala yetu yanayotuhusu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tayari yako ndani ya risala, na risala inapelekwa kwa Mheshimiwa Rais na majibu mtayapata siku hiyo ya Mei Mosi. Siwezi kutolea majibu siku ya leo.